Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni habari ambazo zimetufikia hivi karibuni kuhusiana na zile video za yule mwanafunzi bidada ambaye alikuwa akijitekenya na MIRINDA. So zile chupa za MIRINDA alikuwa akijitekenya nazo kwa namna moja au nyingine, ambapo alikuwa amejirecord video na video hiyo ikasambaa. Nadhani labda ni kwamba yeye mwenyewe hakutegemea kwamba itakuwa hivyo. Lakini ndo hivyo bwana, vitu vimeishia internet, vimeishia mitandaoni, na sasa hivi amekuwa ni moja kati ya topic ambazo zinazungumziwa zaidi hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima, kuhusiana na hizo video za huyu bidada akiwa anachezea chupa ya MIRINDA. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba bidada huyu imemcost hili swala alilolifanya au hilo tukio alilolifanya limemkosti, na mamlaka husika tayari imeshaanza kumchukulia hatua. Ni kwamba ametakiwa kuripoti katika kituo cha polisi kilichopo karibu naye, na kweli sasa hivi bwana ni kwamba ameshafanya hivyo. Kwa hiyo yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano, na picha zimesambaa huko mitandaoni. Sasa hivi kila unapopita unakutana na picha ya bidada huyu akiwa amekaa katika pozi fulani hivi la huzuni kweli kweli, na staili yake ni ile ile ya nywele kama unavyoona hapo katika slide show, kwamba bidada bwana alikuwepo tayari sasa amesha ripoti polisi kwa ajili ya kufanya mahojiano na kuzungumza kuhusiana na issue nzima iliyosababisha yeye kufanya vitu ambavyo vimetokea. Lakini leo pia tumekupostia kuhusiana na situation jinsi ilivyo, kwamba hawa wanafunzi wa chuo, kwa sababu huyu bidada na yeye pia inasemekana kwamba na yeye pia ni mmoja kati ya wanafunzi wa chuo fulani hapa Tanzania, Dar es Salaam. Na ndo hivyo tena sasa situation nzima tumeizungumzia katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu utaelewa kwamba nini hasa kinachowafanya hawa wanafunzi wanakuwa wanalagaiwa na kujirekodi video hizo na kutumia watu ambao wamewaambia au wamewalaghai wafanye hivyo. Mwisho wa siku zinaishia internet au zinaishia mitandaoni, ambapo inakuwa ni fedheha na maswaibu mazito yanawakuta kama hivi. Sasa hivi bidada yuko katika vyombo vya dola kwa ajili ya kuchukuliwa sheria, kwa sababu kitu ambacho amekifanya ni kosa kisheria. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba page nyingi sana huko mitandaoni zimesambaza picha za huyu bidada akiwa yuko tayari kituoni, na pia vile vile wameweka caption tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, breaking news, mwanafunzi wa chuo ambaye video zake za michezo ya chupa zilivuja na kuleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii ameitwa na mamlaka husika kwa ajili ya mahojiano. Kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, mwanafunzi wa chuo aliyejirekodi video chafu akitumia chupa ya MIRINDA inasemekana kaitwa na mamlaka husika kwa ajili ya mahojiano. Weka maoni yako hapa, full video, bonyeza link kwa ajili ya kuitazama zaidi. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba the same thing, wameandika hivyo hivyo, lakini kuna page nyingine hapa ameandika tofauti kidogo, amesema kwamba inasemekana mwanafunzi wa chuo ambaye video zake zimevuja na kuleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba tayari ameshaitwa kwa ajili ya mahojiano na mamlaka husika kwa tukio alilolifanya. Lakini pia vile vile kuna nakala imetolewa kwa ajili ya kwenye swala hilo hilo. Wamesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Mfunguaji Koda ameandika kwamba bwana, nimewaza sana kwanza kabisa huyu binti anahitaji kuombewa ili apate ujasiri wa kukabili kipindi hiki kigumu anachopitia, vinginevyo anaweza kufanya vitu vya tofauti, hata kujitoa sadaka, ni kujitanguliza mbele za haki. Pili, ni kweli kakosea, lakini still anahitaji huruma zetu wa Tanzania, anahitaji upendo na faraja zetu. Ni kweli kabisa alichofanya sio kitu kizuri, lakini ukweli ni kwamba kuna mtu, hakuna aliye mkamilifu, sisi sote ni wakosefu, tena tupo tunafanya mabaya zaidi ya hili, ila leo ndio tupo mstari wa mbele kumcheka, sema ni vile tu yetu tunayafanya gizani, hivyo hayajavuja. Hebu jaribu kuvaa viatu vyake. Unawaza kesi yake itakuwaje? Mtandaoni wamesema yeye akifika chuo kila mtu anamnyoshea kidole yeye, mtaani ananyoshewa kidole yeye, akienda kantin kula ananyoshewa vidole yeye. Kwa hapo roho ya mauti haiwezi kumwingia kweli. Mimi binafsi nadhani kwa walio karibu naye Wanaomfahamu wamfariji zaidi kuliko kumnyoshea vidole au kumkosoa. Kinachouma zaidi wadada ndo unakuta wa kwanza kusambaza video zake. Natamani chuoni kwake asichukuliwe hatua, aendelee kusoma bila shaka, kujifunza na hakika huyu anayekuja atakuja kuwa mama bora, mke bora na kiongozi bora wa taifa la kesho. Ila kama ninyi hamjawahi fanya dhambi yoyote ile, basi endeleeni kumcheka na kumhukumu, ila sie tuliofanya dhambi mbalimbali, hebu tumuombee na tumuonyeshe upendo na sio kumtenga. She is still young. Kumbukeni mwenye jukumu la kuhukumu ni Mungu pekee na sio sisi wanadamu. Asante. Yani hata tu kuposti picha hii najiona namkosea, lakini sina budi kufikisha ujumbe kwa kupitia picha na muhusika kwa nia njema, in a positive way, kuliko hao wanaoposti na kufurahia. That's why siku ya juzi zilisambaa hizi picha zake, mimi sikutaka kabisa kuposti hata picha yake. So hicho ndo kitu ambacho ameandika. Hiyo ni nakala kutoka kwa mfunguaji kodi, moja kati ya page huko mitandaoni, ameandika hivyo kuhusiana na huyo bidada ambaye video zake zimesambaa na sasa hivi tayari ameshakamatwa, yuko kituoni huko kwa ajili ya kufanya mahojiano na kutoa maelezo zaidi kwa kitu ambacho amekifanya au kitu ambacho kimemsibu au kimemkuta. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen this time around, lakini watu pia wamekuja hapa kama kawaida kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana huyu anaitwa Joakim, anasema kwamba bwana, nimeona huruma haki na sio tu hivyo, na nyie wenye wapenzi sijui mnazamia kwenye mapenzi, mnaanzaje kutuma mpaka video kama hizo, hususan sisi wanawake tuache, ni fedhea hizi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, shetani mbaya sana. Kuna mtu hapa anaitwa Chegu Online anasema kwamba bwana, na yeye pia angefanya gizani kama sisi, nani aliyemtuma afanye hivyo hadharani na kupost? Mamu underscore QT006 amesema kwamba bwana, akome bwana, siwezi kupoteza muda wangu kumwombea shetani mie, niache kuwaombea wagonjwa wenye matatizo, ni muombee yeye aliyekuwa anapata utamu na bwana yake Mirinda tena akafyonza hapa akasema kwamba bwana, mtupishe huko. Kuna mtu mwingine akasema kwamba huyu hapa anaitwa Bree Sandira anasema kwamba bwana, ajikaze kwani alitumwa afanye huo upuuzi, shwai ni mkubwa. Amemalizia kwa kuandika hivyo. Bwana, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.